Sawa, naweza nikasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa Waislamu, naweza nikasema pia Bwana Yesu asifiwe kwa Wakristo. Bana, kijana wako bado ni mimi ya Wested, bado tuko Kalokol na Maisha Ya Sasa. Basi tumekuja kuuliza wakazi wa Kalokol, bado tunaendelea kuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na haya maji yameleta athari gani kwao ama yamewaumiza kiasi gani haya maji. Kwa hiyo ungana nami bado uweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na maisha ya Kalokol. Ungana nami photographer. Mjomba vipi hali?
Salama.
Mzima, si ndio?
Niko mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Kamais Kennedy.
Kamais Kennedy. Kamais Kennedy, uko na miaka mingapi?
Mimi niko na miaka ya 29.
29. Wewe ni mzaliwa wa hapa Kalokol?
Mimi ni mzaliwa wa Kalokol.
Sawa, umeanza kuona hii hali ya maji toka uko na miaka mingapi?
Nimeona saa hii hali ya maji nikiwa na miaka kuanzia miaka 17 hadi sasa.
Miaka 17 hadi sasa. Kuna miaka mingapi hapo?
Sasa hii niko na kitu kama miaka 12.
Kwa hiyo haya maji umeanza kuyaona ukiwa mdogo, mtazamaji. Haya maji yameleta athari gani kwa wakazi wa Kalokol ama yameleta shida gani kwa wakazi wa Kalokol?
Shida ziko mingi. Kitu ya kwanza imefanya displacement ya watu. Watu wamekuwa wakihamahama kila mara. Alafu ya pili pia pale watu walikuwa wanaishi kule ambao walikuwa wanategemea kama makao yao, yote imekuwa swept out. So imekuwa imeoshwa. So pia mahali tulikuwa tunategemea, sasa imekuwa kila kitu hakuna kabisa.
Sawa. Mlijaribu kukaa wakazi wa Kalokol mkaona kwamba tunaweza tukapata suluhu kwa haya maji kuyazuia?
Sasa hatuna suluhu yoyote kwa sababu ni janga ambayo imekujia. So hatuna vile tunaweza ikinga.
Sawa. Tangia haya maji yaanze kuingia hapa, kuna watu wamepoteza maisha?
Wengi. Wengi, wengi, wengi kabisa. Ni ile wengine wamekuliwa na kwa sababu saa zingine inakuja usiku, inapata watu na maboma zao, inawasop watoto. So kila mtu sasa it's just like imekuwa ni random thing ambaye inakujanga usiku, mchana. So imemaliza watu.
Sawa, watu watazamaji wanataka kujua wakazi wao ambao walipoteza majumba zao hawa walipata msaada gani?
Kuna msaada wapi? Ni hivyo tu.
Sawa, nadhani mnaweza kusikia pia wakazi wa Kalokol walivyo maji yalivyowaathiri. Sasa wewe kama unatazama hii hapa, unaweza ukatoa chochote ambacho ulichokuwa nacho. Mjomba ataweka namba yake chini hapo, tutakuwekea namba hapo chini ya M-Pesa. Chochote ambacho ulichokuwa nacho, wakazi wa Kalokol wanahitaji msaada kutoka kwenu. Kwa hiyo si mpaka serikali isaidie, hata wewe pia unaweza ukasaidia pia Kalokol. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utaje namba yako ya M-Pesa, sisi tutatoa kile ambacho tuko nacho, tunaweza tukatoa kwa Kalokol. Na watu pia, kuna wenzetu pia wanataka kuona maisha ya Kalokol, wakiona hii hali inaweza ikawagusa pia, wanaweza wakatoa chochote walichokuwa nacho. Ningeomba utaje namba yako ili watu waweze kusikia wenyewe, ili waweze kusaidia pia.
Asante, nashukuru pakubwa. Namba yangu ni 07 48 51 55 67.
Tena?
07 8 07 48 51 55 67.
Sawa, hii ni Maisha Ya Sasa, moja kwa moja mpaka Kalokol. Kwa hiyo toa chochote ambacho ulichokuwa nacho, wakazi wa Kalokol wanahitaji msaada wako. Leo ni wao, kesho ni wewe. Kumbuka hiyo.